Habari mpendwa wetu mtazamaji wa Njia Online TV Media. Mimi ni mtangazaji wako Samuel Magehema. Habari. Kanisa la Ufunuo Baptisti Isanga jijini Mbeya kumekuwa na ibada ya aina yake na ya tofauti sana, ibada iliyoambatana na shangwe na shamra shamra za hapa na pale, huku wakimtolea Mungu kwa furaha. Tupate habari kamili. Katika ibada hiyo iliyotawaliwa na furaha na shangwe na shamra shamra za hapa na pale, huku wakifurahia kumtolea Mungu, mtumishi wa Mungu mwinjilisti Irene Kabare naye alikuwa na haya ya kusema.
Ujumla namshukuru Mungu, nianze kwa kusema hivyo. Ibada ya leo imekuwa ni nzuri sana, yenye kujenga na kufungua fikra za watu ambao walikuwa wamefungwa na asili. Asili ya kutoa ni kupata. Watu wengine wasioelewa wanajua kutoa ni kupoteza. Ukirudi nyuma, neno la Mungu linasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya kuja kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo kile kitu cha pekee unachokipenda sana ndicho ambacho unakitoa, ndo asili yake. Kwa hiyo niseme pia kwa huduma yetu ya Ufunuo Baptisti tumefundishwa na tumejengwa sana kwenye utoaji, ndo siri ya mafanikio yetu. Pale tunapotoa ndipo tunapopata na kupokea.
Ibada hiyo iliongozwa na kusimamiwa na mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Jeremia Mwakanyilenge.
Asubuhi yetu inakuja. Asubuhi inapaswa itukute tukiwa safi, tukiwa tumebadilika, tukiwa tayari tumejiandaa kwenda na mazingira mengine, kwenda na upako mwingine, kutembea na upako mwingine. Watu wanang'ang'ana na vitu vya ajabu ajabu. Ziko asili walikotoka, wana vitabia vya ajabu ajabu. Unakuta wanaingia navyo mpaka kanisani, wanatusumbua na makanisani, wanaanza na kututesa makanisani kwa sababu wanaingia na harufu mbaya. Mchungaji mmoja ndio akawaweza waumini. Alipoona kila wakati anatoa mwenyewe tu, waumini wengine hawatoi sadaka, akasema simameni juu watu wa Mungu. Wakasimama wote. Akasema kama una pochi yako weka chini, kama una wallet yako weka chini. Akasema tutaimba wimbo wa kitabuni. Unasema ukitaka kuchukua hata nilivyo vitu cha yote ni mali yako Mungu. Sasa jamaa kaanza kusearch. Anapita kwenye wallet za kina baba. Wametoa 10,000 sadaka, kumbe kuna 200,000. Akaichomoa. Akasema usitegemee Mungu atakuja kuchukua sadaka, tunachukua sisi kwa niaba yake. Sasa hebu mwangalie jirani yako. Mwambie umeficha vingapi? Haleluya. Umeficha vingapi? Mwingine anamficha hata mume wake, mwingine anamficha mke wake, anawaficha watoto zake. Umeficha vingapi? Asubuhi haiwezi ikakufikia salama, lazima itakuua.
Naye ndugu Ayaki Alinani Mwanguku alikuwa na haya ya kuchangia.
Siri ya kumtolea Mungu kwa kweli, ukifanikiwa kupata neema ya kumtolea Mungu, kwanza kabisa lazima usonge mbele zaidi, kwa sababu unavyoona wapendwa wengi ni wagumu kwenye eneo la utoaji. Ni jambo tu ni kwamba, ni kifupi ni kwamba wamefungwa. Ukifunguliwa kwenye eneo la kutoa lazima usonge mbele sana. Mmoja wapo nikiwa mimi mwenyewe pia na mimi nilifungwa sana kwenye eneo la utoaji, lakini nilivyofunguliwa kwenye eneo la kutoa ninaona kabisa baraka juu yangu.
Naye Malaki Kimori akasema mahali pekee ambapo Mungu ametoa ahadi kwa kusema ni jaribuni.
Hakuna sehemu ambayo Mungu ametamka kwenye kujaribiwa.
Ndio sehemu pekee ambayo Mungu amesema ni jaribuni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Mungu alijua ni uhakika. Ukikuta mtu anakwambia jaribu uone, maana kwamba ana uhakika kwamba hichi ni sahihi na anataka ufanye ili uone kila anachokwambia.
Naye kijana Ambrose Chiwinga alionyesha kipaji cha tofauti ndani ya ibada hiyo, ambapo aliweza kuwashangaza na kuwavutia waumini wengi na kufurahishwa naye katika ibada hiyo.
Kimepokelewa vizuri na watu wanasema hicho kitu ni kizuri, wamenitia moyo, wanasema niendelee nacho, wanabarikiwa nacho. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili ya kipaji alichonipa.
Lakini pia hakuishia hapo, akasema kwamba anamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wake ambaye ni kijana na anawalea vizuri vijana wenzie, na wanaamini kwamba wataendelea kufanya vizuri zaidi kupitia madhabahu hiyo.
Kipekee sana namshukuru Mungu kwa ajili ya hili kanisa. Limefanyika kanisa la baraka sana, kwa sababu mchungaji wetu anathamini sana vijana. Ni mchungaji ambaye naye pia bado ni kijana na anajua namna ya kuishi na vijana, na tunaona vijana wengi wakivutwa kuja hapa, na tunaamini kwamba vijana kupitia ile kanisa kuna sehemu wanaenda, na tunaamini vijana wengi wataendelea kuokolewa kupitia vijana waliopo humu kanisani. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hili kanisa, na mchungaji Andrew Kimori anajua kuishi na vijana kiukweli.
Naye mtumishi wa Mungu Samuel Mbuja akaeleza kwamba kwa nini vijana wamekuwa wengi katika kanisa hilo.
Nadhani kama umeona kuwa vijana ni wengi hapa kanisani ni kwamba misingi ya kanisa iko vizuri, injili imenyoka, ni kanisa ambalo halina longolongo kwa lugha za kisasa, ni kanisa ambalo liko vizuri kwa kweli. Hivyo injili yake imenyoka, ni kanisa ambalo liko moto kwa namna fulani, hata mazingira ukiona anavutia, mchungaji, uongozi, taratibu ziko vizuri, hazijakaa kizamani kama namna zingine zinavyoenda huko.
Naye mtumishi wa Mungu Apostle Daktari Jeremia Mwakanyelenge akasema ni nini sababu na siri ya mafanikio ya huduma hiyo.
Hii ni misingi ya aliyebeba maono. Ukibeba maono ukajua kuwaelekeza watoto wako cha kufanya, ndio maana umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ni siri tu ya baba wa mahali hapa, ana maono hayo ya utoaji, kama ilivyo hata haya maeneo kwa asilimia kubwa ameshughulika yeye kuyajenga kwa gharama zake. Kwa hiyo tukitoa au ukiona watu wanatoa ni kwa sababu ya maono ya mbeba maono.
Naye mtumishi wa Mungu mchungaji mwenyeji Andrew Kimoli akasema ya kwamba siri kubwa ya huduma yake imesimama katika karama ya utoaji na kujengwa katika umoja.
Siri ya kanisa letu la Ufunuo, jambo la kwanza ni kanisa ambalo tumeshikamana. Tumeshikamana kwa maana tumenia mamoja kulifanya jambo kwa pamoja. Lakini jambo la pili kubwa, siri ya yote haya ni kanisa lenye roho ya utoaji. Watu wa mahali hapa wanatoa zaidi ya uwezo wao, wanatoa kama lile lilivyokuwa kanisa la kwanza. Maandiko yanasema kanisa la kwanza waliweka vitu vyote shirika, walikuwa na nia moja. Kwa hiyo watu wa mahali hapa ni watoaji sana, na Mungu amewainua na Mungu amewabariki kupitia huduma hiyo na karama hiyo ya utoaji. Kwa hiyo siri kubwa ni utoaji.
Lakini pia akatoa ushauri juu ya watumishi wa Mungu wenzake ili waweze kufanikiwa katika huduma zao.
Nitoe ushauri kwa watumishi wa Mungu ambao wako Mbeya na ambao wako nje ya Mbeya kuhusiana na maongezeko ya kanisa au kuhusiana na maendeleo ya kanisa. Kunacho kitu tulijifunza chuoni, kwa Kiingereza kinaitwa kudelegate power. Mchungaji yoyote ambaye ana vision ya kudelegate power kwa Wakristo wake, huyo mchungaji huwa anaenda mbali. Nini namaanisha au nini maana yake? Mungu anapokuweka kama kuhani au kama mtume au kama nabii au kama mwinjilisti, liko kusudi aliloliweka kwako, na ili kusudi lazima litembee na watu, watoto wako wa kiroho. Kwa yako mambo ambayo ni kama mambo matatu ya msingi ya kujua Wewe kuhani ambaye uko mahali. Jambo la kwanza, Mungu amekuamini wewe, amekuweka kwenye hiyo nafasi wewe kama baba. Lakini pia Mungu amekupa watoto wako wa kiroho ambao ukifanya nao kazi, ukiwahusisha na ukiwashirikisha, kanisa limeenda. Lakini jambo lingine la tatu, Mungu amekupa kitu cha kufanya pamoja nao. Na ndio maana Yesu aliketi na wanafunzi wake. Yesu ni Mungu, Yesu ana nguvu, lakini alikuwa anaketi na wanafunzi wake, anawafundisha wanafunzi wake. Leo makanisani wana shida. Mimi ni mchungaji, niko na kanisa. Shida kubwa ambazo mimi naziona ni watumishi kutokuwaamini watoto wao, ni watumishi kutokuwashirikisha maono watoto wao. Mfano, zimepatikana milioni 100. Pastor, Mungu amekujalia Wakristo kwenye akaunti ya kanisa kuna milioni 100. Lazima hizo milioni 100 usipige hesabu na mke wako. Shirikisha yule mwenyekiti wa ujenzi, shirikisha yule mzee kiongozi wa kanisa, kaeni nao, tafuteni mainjinia, wapeni hizo fedha, alafu uone kazi itakavyoenda. Leo watoto wetu wana delay kufanya kazi ya Mungu kwa sababu tumekuwa tunawaumiza, hatuwaamini, tunawasema vibaya. Wakitushauri tunasema wewe una roho ya uasi. Sasa mtu anavunjika moyo. Huyu ni mwanadamu. Na ndio maana vihuduma vimekuwa ni vingi sana vinafunguliwa. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Hiyo yote ni kwa sababu wachungaji au watumishi wa Mungu hawawaamini walio nao. Yesu aliwaamini wanafunzi wake, na sisi wachungaji tuwaamini watoto wetu wa kiroho. Mungu awabariki.